Mbarikiwe. Mbele yenu ni program fupi ya kwaya ya Waadventista wa Sabato Songa Mbele. Hivyo kwa kuanza, tutaanza kwa utambulisho. Kwaya ya Songa Mbele inapatikana katika mji mdogo wa Mererani, katika wilaya ile ya Simanjiro, mkoa wa Manyara. Mtaa kwa kanisa ni mtaa wa Tanzanite. Hapo awali tulikuwa katika mtaa wa Mererani, lakini kwa kuwa tuna wito na injili inakuwa na pia tunajihusisha, hivyo kazi ya Mungu ilikuwa na tukapewa mtaa mpya wa Tanzanite. Mtaa mpya wa Tanzanite inaundwa na makanisa manne ambayo ni kanisa la Songa Mbele, kanisa la Jangwani, kanisa la Mtoni na kanisa lililoitwa kwa jina la mtaa ambao ni Tanzanite. Makanisa haya ni mapya kabisa, maana ni mwaka mmoja tangu tulipotengwa makanisa haya matatu kutoka katika kanisa mama la Songa Mbele. Hivyo kwa kuanza, nitaanza kwa kuwatambua wenye viti ambao wanajihusisha kabisa kuhakikisha hii kwaya inasonga mbele katika injili na katika shughuli zake zingine. Niwaalike wale wenye viti wawili wapite hapa mbele kwa haraka, mkijua tuna dakika chache hapa mbele. Aliyetangulia ni mwenyekiti mkuu anaitwa Ruvuma Solomon, tafadhali upunge mkono. Anayefuata ni mwenyekiti msaidizi Benjamin Kaba. Jamani, mkono ukipungwa tafadhali na wewe upunge. Pamoja na hao, kwaya yetu imebarikiwa kuwa na maofisa wa kanisa. Yaani tukihitaji kuendesha baraza letu la kanisa hapa, tutapata wajumbe wa baraza la kanisa. Hivyo kuna maofisa tuliotembea nao. Tuna karani mkuu wa kanisa, tuna mwazini wetu wa kanisa. Ni waombe wapite mbele. Aliyetangulia ni Filigona Nicholas, karani wetu mkuu wa kanisa. Anayefuata ni Joseph Clement, ndiye mwazini wetu mkuu wa kanisa. Pamoja nao tuna makatibu wetu wa kwaya. Makatibu wale ni waombe tafadhalini kwa haraka kabisa. Aliyetangulia anaitwa Salome, tafadhali upunge, ni katibu wetu msaidizi. Anayemfuatia hapo anaitwa Eric Odhiambo, katibu wetu mkuu, tafadhali pungia mkutano. Na hapa mbele tayari jimbo zote zimejaa. Yaani majimbo yote haya yamejaa. Pamoja na hao kuna wakuu wetu wa mipango. Ili kwaya yetu ijihusishe katika shughuli za kikanisa na hata za kijamii, tuna wakuu wetu wa mipango wanaoendelea kutusapoti na kututia nguvu. Aliyetangulia ni kiongozi anaitwa Thomas Kateti, anayefuata ni Quinta Obimbo, tafadhali mpungie mkutano. Majimbo yao pia yamejaa. Tuna wakuu wetu wa mavazi. Wakuu wa mavazi tafadhalini. Aliyetangulia ni mkuu wa mavazi kwa upande wa jinsia ya kike, anaitwa Pendo Dishon, tafadhali pungia mkutano. Anayemfuatia anaitwa Thomas Sabato, ni mkuu wetu wa mavazi kwa upande wa jinsia ya kiume, na jimbo zao zimejaa. Pamoja na hao tuna wakuu wa kiroho wanaohakikisha kabisa hali yetu ya kiroho inakuwa, wakitutia moyo hata katika maombi, katika uinjilisti na mambo mengine kama hayo. Aliyetangulia ni Stella Stefano, anayefuatia ni Steven Wilson. Steven Wilson jimbo lake liko wazi. Tafadhali upunge Steven. Lakini Stella Stefano jimbo lake limejaa. Stella punga. Pamoja na hao tuna wakuu wetu wa mitambo. Wale wakuu wa mitambo tafadhalini, wakiongozwa na Mr. Kombeo. Tafadhali punga mkono. Anaitwa Nicholas Galus. Nicholas Galus tafadhali pita mbele. Sabato tafadhali upungie mkutano. Geoffrey pungia mkutano. Hao vijana bado wako plain. Majimbo yako wazi.
Nicholas Galus, tafadhali usogee upande wangu wa kushoto huku. Upande wangu mimi. Hawa wawili tafadhali, mnawaona wanaendana vile, ni Mr. and Mrs. Nicholas Galus. Tuna mkuu wa nidhamu. Mkuu wa nidhamu tafadhali pita mbele. Mkuu wa nidhamu anaitwa Linet Gerard. Linet Gerard ni mke wa mzee wetu wa kanisa kiongozi. Tafadhali pungia mkutano. Pamoja na hao tuna wakuu wa chakula, ili tuhakikishe katika kujihusisha huku matumbo yetu pia yanajihusisha kisawasawa. Tuna wakuu wetu wa chakula. Tafadhali Wycliffe pita mbele. Pungia mkutano. Wycliffe naye jimbo lake limejaa. Pamoja na Wycliffe wanasaidiana na Quinta Obimbo. Asante. Pamoja na hao tuna walimu wa kwaya wanaohakikisha hizi sauti zinakaa sawa. Mzee Kombeo anachezea kombeo lake vizuri. Ni waombe wasimame na wapite mbele. Mwalimu anayetembea huyu anaitwa Rehema Ruvuma. Rehema tafadhali upunge. Anayefuatia hapo anaitwa Dishon Jalango. Pamoja na Dishon tuko na Thomas Sabato. Hao ni walimu wanaohakikisha sauti zetu zinakaa sawa. Lakini Ruvuma, Rehema Ruvuma ni kuombe hapa kidogo. Pamoja na Dishon tafadhali kuja. Rehema Ruvuma na Ruvuma Solomon ni Mr. and Mrs. Huyo ni Mr. and Mrs. Dishon Jalango. Pamoja na hao walimu tuna sauti ile ya kwanza. Sauti ya kwanza wote ni waalike msimame, mtembee kwa mwendo wa haraka, usawa wa kati, mbele tembea. Aliyetangulia anaitwa Rose George, sauti ya kwanza, jimbo limejaa. Anayefuatia Rita Ruvuma, punga mkono, jimbo liko wazi. Tulia kidogo, jimbo liko wazi kwa Rita Ruvuma. Monica Hashim, sauti ya kwanza, punga mkono, jimbo limejaa. Anayefuata hapo ni Margaret Joshua, punga mkono, jimbo liko fulu. Pili Gerard, punga mkono, jimbo limejaa. Niwaalike sauti ya pili sasa wapite mbele. Sauti ya pili aliyetangulia anaitwa Rehema Meshak, pungia mkutano, jimbo lake limejaa. Sharon Ezra, jimbo limejaa. Alice Msuya, jimbo limejaa. Rispa Steven, jimbo limejaa. Lucy John, jimbo limejaa. Na Jennifer Dalmas. Wote hao wamejaza. Tuna sauti ya tatu. Na kwa bahati nzuri sauti yetu ya tatu naona wote walipita kwa safu ya uongozi. Hivyo niwaombe tena kwa mara ya pili wapungie mkutano. Sauti ya tatu. Amina. Tuna wale watu weusi waimba sauti nzito. Sauti ya nne. Niwaalike kabisa kwa mwendo wa haraka, mkijua hatuna nafasi hapa mbele. Mwendo wa haraka, usawa wa kati, mbele, tembea. Shot kulia, shot kulia, shot, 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 gwaride, hima. Huyu mzee anaitwa Mzee Daudi Ogur. Jimbo lake limejaa na ni babu wetu wa kwaya. Anayefuata hapa, tafadhali Mark punga mkono, anaitwa Mark Dishon. Mark Dishon ni kijana, Ni kijana wa mwalimu wetu wa kwaya Dishon Jalango. Anayefuata ni Ezra George. Ezra, pungia mkutano. Jimbo limejaa kwa kuwa yuko na Sharon Ezra hapa pembeni yake. Sharon, punga mkono. Mbarikiwe kwa utambulisho huo. Aha. Mimi Mwalimu Dishon nimeulizwa mimi.
Okay, asante. Huyu anaitwa Lilian Kennedy. Naye jimbo limejaa, lakini ndiye mwenyekiti wa kamati ya walimu. Kwa hiyo yeye ndiye kiongozi wetu, ndiye amiri jeshi kwetu hapa kama walimu. Naye anakaribia wajukuu kama mlivyoona, anakaribia wajukuu.
Kwa utambulisho huo basi nitawalika kwaya watatupatia wimbo.
Asiyefikirika, asiyetazamiwa kamwe, Mungu ameshamtia mafuta kuitawala taifa lake. Zamani zile za kale, Israeli walitaabishwa na Wafilisti. Alitokea shujaa mmoja, jitu kubwa jina lake Goliati. Alitukana jeshi la mbingu, akatukana taifa lote. Huzuni kubwa ikatawala taifa Israeli, wakahama kumtafuta wa kumkabili. Jitu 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 hilo, ni nani sasa wa kumkabili? Jitu hilo mbele yetu, akiporomosha na matusi. Jitu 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 hilo, ni nani sasa wa kumkabili? Jitu hilo mbele yetu, akiporomosha na matusi. Daudi alipomsikia, wivu wa Bwana ukamchoma, akaamua kumkabili adui huyo asiyetahiriwa kwa jina la Bwana aliyetukana. Leo hamtamuona tena kwa jina la Bwana aliyetukana. Leo hamtamuona tena. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa jiwe, jiwe moja, jiwe akaliweka kwenye kombeo, kombeo kazungusha.
Goliati akadhihaki mkono wangu,
Kazungusha,
hakuona sawa. Mwisho Goliati ti.
Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa jiwe, jiwe moja, jiwe akaliweka kwenye kombeo, kombeo kazungusha.
Goliati akadhihaki mkono wangu,
Kazungusha,
hakuona sawa. Mwisho Goliati ti. Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wa halali mwake, akamuua akamkata kichwa.
Pesa Yuda waliinuka, uwanja wote ukalipuka shangwe.
Jeshi
Jeshi Likafurahi. Ushindi umepatikana kwa Bwana, ushindi wa Bwana hauhitaji chembe udini wala upanga. Ushindi wa Bwana yahitajika imani, imani katika Bwana. Eza Yuda waliinuka, uwanda wote ukalipuka shangwe, jeshi lote likafurahi. Ushindi umepatikana kwa Bwana, ushindi wa Bwana hauhitaji chembe udini wala upanga. Ushindi wa Bwana yahitajika imani, imani katika Bwana. Jiwe, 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 jiwe moja tu halikuhitajika lingine. Jiwe, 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 jiwe moja tu halikuhitajika lingine. Jiwe moja lilitosha kumkabili adui huyu asiyetahiriwa. Unapoona imani inayumba, unapoona mateso yanakukabili, una jiwe moja mbele yako, jiwe la kumtosha adui. Jiwe hilo ndilo Yesu pekee. Tandike. Unapoona imani inayumba, unapoona mateso yanakukabili, una jiwe moja mbele. Jiwe moja tu halikuhitajika lingine. Jiwe, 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 jiwe moja tu halikuhitajika lingine. Jiwe, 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 jiwe moja tu halikuhitajika lingine.
Okay. Wimbo tunaoimba, wimbo unasema koro wadhiyo e piny Kanaan. Sasa tunaenda katika nchi ya Kanaan, nchi iliyojaa asali, maziwa.
Koro wadhiyo e piny jo-Kanaan, piny mopong' gi chak gi mor kich, piny machwe momeo piny jo-Jebus, Nyasaye osemiyowa piny. Wan koro wadhiyo piny jo-Kanaan, piny mopong' gi chak gi mor kich, piny machwe momeo piny jo-Jebus, Nyasaye osemiyowa piny. Wan koro wadhiyo piny jo-Kanaan, piny mopong' gi chak gi mor kich, piny machwe momeo piny jo-Jebus, Nyasaye osemiyowa piny.
Wachomo dala Kanaan gi mondwa, gi chwowa, gi nyithindwa, gi jambwa duto wadhi Kanaan wachomo dala manosingnwa. Wasewuok wachomo dala Kanaan gi mondwa, gi chwowa, gi nyithindwa, gi Kanaan wachomo dala manosingnwa. Nyasaye otelonwa e bor polo, kendo otelonwa e siro mar mach. Gi jambwa duto wadhi Kanaan wachomo dala manosingnwa. Wuoth owuok Sukoth wachomo Etham. Gi jambwa duto wadhi Kanaan wachomo dala manosingnwa. Wuoth owuok Sukoth wachomo Etham. Gi jambwa duto wadhi Kanaan wachomo dala manosingnwa. Piny dung' buru, piny dung' buru, Jo-Israel luoro omako. Oho, Jo-Misri biro gi geche lweny. Yawa jo Nyasaye kik uluor, chung'uru matekno Nyasaye biro resou. Nyasaye nowacho ni jo-Israel, dhiuru nyime, kaw ludhi mondo ire e nam. Nyasaye nowacho ni jo-Israel, dhiuru nyime, kaw ludhi mondo ire e nam. Musa norieyo bade e nam. Nyasaye notugo yamo mager, yamo ne kudho ka ayo ugwe. Musa norieyo bade e nam. Nyasaye notugo yamo mager, yamo ne kudho ka ayo ugwe. Kamana bine teno doko motwo. Namno baba bino bengo lokalo kawuotho e lowo motwo. Nam nong'wel, nam nong'wel, kamana bine teno doko motwo. Nam nopogore, bino bengore. Jo-Israel nokalo kawuotho e lowo motwo. Nyasaye kosereso Jo-Israel, Jo-Israel koseneno tekone, eka ne giwerne Nyasaye, ka gipako duong' mar Nyasaye. Wan be Nyasaye oikonwa dala, en Kanaan, Sayun, en Jerusalem e polo malo, chungi mondo wadhi e piny Kanaan. Wan be Nyasaye oikonwa dala, en Kanaan, Sayun, en Jerusalem e polo malo, chungi mondo wadhi e piny Kanaan. Yesu ratego, otelo e nyimwa en
Yesu ratego enoting'i chungi mondo wadhi e piny Kanaan. Yesu ratego otelo nyimwa enomak lweti kendo ka wadhi Kanaan kata ka ok inyal wuotho. Yesu ratego enoting'i chungi mondo wadhi e piny Kanaan. Wan be Nyasaye oikonwa dala en Kanaan, Sayun, en Jerusalem e polo malo, chungi mondo wadhi e piny Kanaan. Wan be Nyasaye oikonwa dala en Kanaan, Sayun, en Jerusalem e polo malo, chungi mondo wadhi e piny Kanaan.
Naomba nikuulize Mwalimu Lili tunapokuwa tunamalizia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea na programu yetu. Kwa kuwa kwaya yetu ni ya uinjilisti na ndiyo kazi iliyoitiwa, na tunajishughulisha na uinjilisti ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na katika uinjilisti wetu kuna mafanikio, pia kuna changamoto. Hebu tusikilize mafanikio japo kidogo tuliofanikiwa katika kwaya yetu. Tumefanikiwa kwenda katika mikutano ya Injili, yani effort, na makambi pia. Na mikutano ya effort tuliyoiendea ni mikutano 41 tangu tulipoanza hii kwaya ya Songa Mbele mnamo mwaka wa 2001. Na mikutano ya makambi ni 88. Waliobatizwa katika mikutano hiyo ni watu 1700. Pia tumefanikiwa kutoa matoleo 6 mpaka sasa ya video, yani santuri muonekano, na hata hizi nyimbo tunazoziimba hapa mbele ziko katika DVD hizo. Tafadhali usiondoke katika mikutano hii bila kupata kopi yako. Pia tumefanikiwa kuwa na miradi. Tuna mradi wa tent ambao unatusaidia kuingiza kipato katika kwaya yetu. Tumefanikiwa pia kununua viwanja viwili vya kanisa kwa thamani ya shilingi milioni 12. Na pia tuna mpango wa kwenda katika mkutano wa effort mwezi wa 9 kuelekea wa 10 katika mji wa Terat, ambalo ni liko katika mtaa wetu au katika field yetu ya Rift Valley.
Terat.
Pamoja na hayo, tuna changamoto ambazo katika safari yetu ya Injili, tunajua katika safari ya Injili kuna changamoto ambazo tunapitia. Ukizingatia kwa wingi wetu tumejiajiri wenyewe na pia ni wamama wanaoishi katika familia zao, hivyo inapelekea hali kuwa ngumu. Hivyo kwa hali hiyo nitamwalika Dishon Jalango apite mbele atusimulie kidogo ni changamoto zipi tunazipitia katika hali yetu ya Injili.
Nashukuru, ingawa ni wakati mgumu kusimulia haya, na mkisikia kama effort ambazo zimetajwa kwenye effort hizo, kuna effort moja tumewahi kulala nje. Wanaume tulilala nje kama siku 6 tukiwa tunalala nje, lakini kuna effort zingine ambazo tunatafuta wadhamini wanatusupport, maana unakuta hali ni ngumu. Lakini zaidi unaweza kujiuliza kwa nini tunaimba kwa nguvu hivi. Kuna changamoto tunazopitia nyingi. Hapa tulivyo, wengi wetu wameshalala mauti. Sitaki kusema, na tukiwa tunatoka kwenye effort wameshalala wawili. Kuna wawili hao, mmoja tukiwa kwenye effort Alizidiwa hivyo akatolewa wakati huko katikati ya effort na akaenda akalala mauti tukiwa tunaendelea na injili. Lakini mwingine pia tukamaliza effort vizuri, tukarudi akamaliza wiki mbili akalala. Lakini huyu wa mwisho yeye, siku tulikuwa tuna safari tunaenda, ilikuwa tuondoke Jumapili, ilikuwa ni safari ya siku moja, na hivyo Alhamisi tunakuwa kwenye mazoezi, na kwa sababu tulikuwa kwenye mazoezi tunahitaji, tulikuwa na changizo kidogo. Sasa tukamwomba tutupe hela, akasema mwenyekiti atakuja achukue nyumbani au mwalimu. Alikuwa na utani wa kusema excuse me. Sasa tukazoea basi. Baadaye mwenyekiti akamwambia tupe pesa ili ukafie huko, sisi tubaki na pesa tuendelee na injili. Mnajua nini kiliendelea? Mwenyekiti hakufika kuchukua ile pesa, maana alitazamia nikaichukue. Na mimi niliyetazamia kuchukua ile pesa, ilipofika siku nilitazamia kuichukua hiyo siku, ndio huyo mama alianguka kwa stroke. Na hivyo tulienda safari akiwa hospitali, hajui chochote wala hawezi sema chochote. Alivyoanguka ndio hivyo, tulivyotoka safari ndio hivyo, yani maisha yameisha hivyo. Kwa hivyo ukiona tupo hivi, tumepitia changamoto nyingi na Mungu anazidi kutupigania. Mbarikiwe.
Asante. Hizo ni changamoto tunazokutana nazo katika safari yetu ya Injili. Na kwa mwaka huu kwa kweli tulipokea mialiko mingi. Tulipokea barua karibia 26 zinazotuhitaji katika mikutano mbalimbali ya makambi. Na tukachagua safari 5 tu katika mwaka huu. Hivyo tulitokea kambi la Lubaga Shinyanga wakati tukija katika makambi haya. Na tutakapotoka hapa tutaelekea katika kambi lingine hapa hapa Dodoma. Tukitoka Dodoma tutakaa wiki moja, tutaanza makambi yetu pale Songambele. Baada ya makambi yetu kwa usiku huo tutaanza safari kwenda Nairobi. Baada ya kumaliza kambi la Nairobi usiku huo tutaanza safari kuelekea Dar es Salaam. Yote hiyo ni kujihusisha katika kazi ya Injili. Hivyo ombi letu, mzidi kutuombea katika safari hii, maana ni changamoto. Ukizingatia umetoka nyumbani wiki 3, umesimamisha kazi zako, wengine wameacha familia zao, shetani naye achezi mbali na sehemu kama hizo. Hivyo tualike, tuwaombe maombi yenu kwa nguvu kabisa, muendelee kutuombea katika kazi hii ya Injili. Mbarikiwe.
Wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza kwenye ufalume wa Mungu, ufalume wa mbinguni. Wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza kwenye ufalume wa Mungu, ufalume wa mbinguni. Ufalume wa Mungu umefanana na mwenye shamba mmoja aliyekwenda shambani na wakulima kwa mapatano ya dinari moja. Ufalume wa Mungu umefanana na mwenye shamba mmoja aliyekwenda shambani na wakulima kwa mapatano ya dinari moja. Saa ya ujira ilipowadia, alianza kuwalipa wale wa jioni, kisha wa mchana na ndipo wa asubuhi, kwa mapatano ya dinari moja. Saa ya ujira ilipowadia, alianza kuwalipa wale wa jioni, kisha wa mchana na ndipo wa asubuhi, kwa mapatano ya dinari moja.
Ndipo wale wa asubuhi wakalalama, mbona tumefanya Kazi kutwa nzima na jua kali sana. Kwa nini tulipwe sawa sawa na wa mchana na wa jioni? Ndipo wale wa asubuhi nao wakalalama, mbona tumefanya kazi kutwa nzima na jua kali sana? Kwa nini tulipwe sawa sawa na wa mchana na wa jioni?
Mwenye shamba kasema si wadhulumu, rafiki, tulipatana kwa dinari moja, dinari moja, dinari moja, tena tulipatana kwa dinari moja. Mwenye shamba kasema si wadhulumu, rafiki, tulipatana kwa dinari moja, dinari moja, dinari moja, tena tulipatana kwa dinari moja. Haijalishi ni wakati gani ndugu, umedumu sana shambani mwa Bwana. Wapo wengi watakaoitwa na Yesu saa za mwisho, dakika za mwisho, ndipo wote tutakapopokea ujira, uzima milele, ujira wetu Kristo akirudi. Uzima milele, ujira wetu Kristo akirudi. Haijalishi ni wakati gani ndugu, umedumu sana shambani mwa Bwana. Wapo wengi watakaoitwa na Yesu saa za mwisho, dakika za mwisho, ndipo wote tutakapopokea ujira, uzima milele, ujira wetu Kristo akirudi. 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 Kama unanipenda, tenda jambo la upendo. Kama waniheshimu, tenda jambo uniguse. Kama unanipenda, tenda jambo la upendo. Kama waniheshimu, tenda jambo uniguse. Wakati ningali hai, nipe zawadi nikukumbuke. Sasa subiri siku ya kufa, ndipo ulete zawadi. Oje Unisifu mbele za watu, nikisha kulala tena.
Atoswe tunduni mwa simba. Mfalme Dario hakujua jambo hizi, mtu wa Mungu akatupwa tunduni mwa simba. Kwenye ufalme wa Wamedi wa Ajemi walimfanyia fitina Danieli, wakapitisha sheria ya mtego kwamba akionekana akimuomba Mungu ashikwe atoswe tunduni mwa simba. Mfalme Dario hakujua njama hizi, mtu wa Mungu akatupwa tunduni mwa simba. Alfajiri na mapema Mfalme Dario alitaka ajue, je, Danieli yu hai? Akaita Danieli mtu wa Mungu, je, Mungu unayemwabudu amekuokoa?
Usiku kucha Danieli hajaguswa na simba,
Malaika wa Bwana walimzingira wakafunga makano hatari ya simba. Maadui wako wanapokuinukia, mtetezi wako yupo ni Mungu aishiye. Kwenye jaribu hatari hukuokoa, kwenye jaribu hatari hukuokoa. Mfalme Dario alifurahi mno, akamtukuza Mungu wa Danieli. Huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa. Sikia nikuambie, umtumaini Mungu, mtetezi wako na mkombozi wako. Wabaya wa Danieli wakatupwa tunduni, shimo walilochimba walitumbukia wao. Mfalme Dario alifurahi mno, akamtukuza Mungu wa Danieli. Huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa. Sikia nikuambie, umtumaini Mungu, mtetezi wako na mkombozi wako. Wabaya wa Danieli wakatupwa tunduni, shimo walilochimba walitumbukia wao. Alfajiri na mapema Mfalme Dario alitaka ajue, je, Danieli yu hai? Akaita Danieli mtu wa Mungu, je, Mungu unayemwabudu amekuokoa?
Usiku kucha Danieli hajaguswa na simba,
Malaika wa Bwana walimzingira wakafunga makano hatari ya simba. Maadui wako wanapokuinukia, mtetezi wako yupo ni Mungu aishiye. Kwenye jaribu hatari hukuokoa, kwenye jaribu hatari hukuokoa. Alfajiri na mapema Mfalme Dario alitaka ajue, je, Danieli yu hai? Akaita Danieli mtu wa Mungu, je, Mungu unayemwabudu amekuokoa?
Usiku kucha Danieli hajaguswa na simba,
Malaika wa Bwana walimzingira wakafunga makano hatari ya simba. Maadui wako wanapokuinukia, mtetezi wako yupo ni Mungu aishiye. Kwenye jaribu hatari hukuokoa, kwenye jaribu hatari hukuokoa. Maadui wakitaka kukuangamiza, yupo Mungu ndiye mtetezi. Msaada wako utatoka kwa Bwana, ambaye atawapiga adui zako. Maadui wakitaka kukuangamiza, yupo Mungu ndiye mtetezi. Msaada Wako utatoka kwa Bwana. Baba yupo atawapiga adui zako.
Basi wale ambao niwaombe wageni wetu, wachungaji na walimu wa watoto na mwinjilisti wa vitabu na sijui ni mwazini wa hii kwaya nafikiri sasa.